Wakati wa mvua kutokana na utelezi. Barabara hii ni muhimu kwa kuwa imekuwa ikitumika katika usafirishaji wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara kwa kuwa imepita katika maeneo ya wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ibara ya 55C 4, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuielekeza serikali kukamilisha ama kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara mbalimbali hapa nchini zenye jumla urefu wa kilomita 7542.75, ambapo miongoni mwa hizo ni hiyo barabara ya Ibungu Kafwafwa hadi Kimo yenye urefu wa kilomita 68.2. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Ibungu Kafwafwa Kimo ili hatimaye iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa barabara hiyo, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekuwa ikifanyia matengenezo mbalimbali ili kuhakikisha inapitika majira yote ya mwaka. Asante.
Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya wizara. Hii barabara ni barabara muhimu sana kwa pande wa Rungwe, lakini pia kwa upande wa Ileje. Ni barabara kwa upande wa Rungwe inapita kwenye kata ya Kimo, Iponjola pamoja na Ikuti. Kuna milima mikali, barabara muda mwingi inakuwa sio nzuri. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ituambie exactly ni lini hii barabara itaanza kufanyiwa upembuzi yakinifu ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lingine la pili la nyongeza ni lini barabara ambayo pia iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 na 2025 kutoka Kiwira kupitia kata ya Kinyala Igogwe mpaka Mbalizi itafanyiwa pia upembuzi yakinifu na kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Injinia Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili kwa pamoja ya nyongeza ya Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ya Ibungu Kalembo Katengele Sange Luswisi Kafwafwa Ikuti hadi Kimo ni kweli ni barabara ambayo ni muhimu sana kwa wananchi wa Ileje na Rungwe. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha kwamba katika awamu hii ya miaka mitano barabara hii inafanyiwa usanifu na upembuzi yakinifu na usanifu. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika ni mnufaika kwa sababu inapita kwenye jimbo langu na kwenye kijiji changu pia cha Kalembo. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba barabara hii itafanyika kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini pia barabara hii ya Kiwira Kinyara Igogwe hadi Mbalizi nayo pia iko kwenye ilani ambayo nayo pia imeainishwa kati ya barabara zile ambazo zitafanyiwa usanifu wa kina. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Rungwe na wa Ileje kwamba barabara hizi tutahakikisha kwamba zinafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ikiwa ni maandalizi ya ujenzi wa lami kadri fedha itakavyopatikana. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Kabla sijamwita mbunge atakayeuliza swali la nyongeza, jana niliwakumbusha matakwa ya kanuni ya 49 fasili ya pili, lakini inaonekana wabunge bado hamjaisoma. Mbunge mwenye swali lake humu la msingi anatakiwa kusema maneno yafuatayo bila ya kuongeza jambo lingine lolote. Kanuni zetu tulizozipitisha.
Naomba swali langu, alafu atataja namba ya swali lake lililopo kwenye orodha ya shughuli, sasa lijibiwe. Matakwa ya kanuni ya 49 fasili ya pili. Tuzingatie hayo. Mheshimiwa Moni.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa muda na mimi niulize swali langu la nyongeza. Barabara ya inayounganisha wilaya ya Kiteto na makao makuu ya mkoa wao Manyara inapita kwenye jimbo langu, lakini sehemu ya barabara hiyo kijiji cha Kelema Maziwani daraja limekatika na ni miezi 6 sasa. Sasa naomba kujua ni lini daraja hili sasa litajengwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Moni mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, TANROADS wanafanya tathmini ya barabara zote ambazo zimepata changamoto ya mvua ikiwa ni pamoja na madaraja. Na Mheshimiwa Spika, wizara kupitia TANROADS kutokana na uzoefu uliotokea miaka miwili mitatu iliyopita, tumeandaa madaraja ya muda kwa ajili ya kutatua changamoto za madaraja ambayo yamesombwa ama kuharibika. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, sasa hivi inakuwa ni ngumu kurekebisha hayo madaraja kwa sababu yanahitaji kutengeneza tuta alafu madaraja. Kwa hiyo hata ungeweka sasa hivi ni wazi kwamba daraja hilo litasombwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba daraja hilo ambalo liko katika hiyo barabara ya Kiteto Manyara itakuwa ni kati ya madaraja ambayo yatahakikisha kwamba yanajengwa ili kurudisha mawasiliano ambayo yamekatika kwa kipindi ulichokitaja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Shally Joseph Raymond anauliza, je, ni matukio mangapi ya moto yametokea kwenye shule na masoko katika kipindi cha miaka 5 iliyopita? Swali B, je, uchunguzi uliofanyika ulibaini vyanzo vya moto huo ni nini?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shally Josephat Raymond, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita kuanzia mwaka 2016 hadi 2020 ilipokea taarifa 175 za matukio ya moto kwenye shule na taarifa 55 za matukio ya moto kwenye masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika chunguzi na tafiti mbalimbali za vyanzo vya matukio ya moto katika masoko na mashuleni, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilibaini vyanzo vya moto kuwa ni migogoro baina ya wanafunzi na menejimenti za shule, lakini matumizi ya umeme yasiyo sahihi, uhalifu, uchomaji wa makusudi yaani hujuma, hitilafu za umeme, chakavu wa mifumo ya umeme na uzembe wa kuacha moto kwenye majiko ya mkaa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kudhibiti matukio hayo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea na mikakati ya kuzuia majanga ya moto kwa kufanya ukaguzi wa majengo na kutoa ushauri na mapendekezo ya kitaalamu yakiambatana utoaji wa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, na pia kusisitiza kuwepo kwa vifaa vya awali vya kuzimia moto, yaani fire extinguishers, na vifaa vya kung'amua moto, yaani fire detectors, na uwepo wa walinzi katika maeneo husika. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa katika majibu yake ya msingi ameeleza wazi kwamba zimamoto huwa wanahusika sana katika kutuliza moto huo endapo majanga yanatokea, lakini sio siri, mara nyingi jeshi hilo likifika linakuta magari hayana maji, au wamechelewa. Sasa swali langu kwa serikali, serikali imejipangaje kuimarisha jeshi hilo la zimamoto ili wawe more efficient? Swali la pili, mioto hiyo iko katika maeneo yetu tunayoishi au vijijini au kwenye kata zetu au mitaa yetu, lakini wananchi hao nikiweko mimi hatujapatiwa mafunzo ya kutosha kwenye kuzima mioto mikubwa kama hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wengi ni waathirika wa maeneo hiyo na sitaki kurudi nyuma kukumbusha vilio vya Shauri Tanga na mashule mengine ambayo sitaki kutaja ikaja kuharibu sifa za shule hizo kupata wanafunzi. Je, serikali itatoa lini mafunzo na kwa msisitizo kabisa ili watu hao wapate elimu ya kusaidia kuzima mioto hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa nachukua fursa hii kujibu suala la Mheshimiwa, masuala mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Shali Joseph Raymond, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Je, nini sasa serikali inafanya au hatua ambazo inazichukua katika kuhakikisha kwamba inapunguza haya majanga ya moto ambayo yanatokezea mara kwa mara? Mheshimiwa Naibu Spika, ziko hatua nyingi ambazo kama serikali tumezichukua ili kuona namna ambavyo tunapunguza. Hatuwezi kuondosha moja kwa moja kwa sababu mengine yanakuja, lakini tunapunguza. La kwanza ni kuendeleza kutoa elimu ama kuendeleza kutoa taaluma kwa jamii, kwa sababu tunaamini jamii ikipata taaluma ama ikishiba taaluma ya kutosha, majanga haya yanapungua. Lakini chengine, tunaendeleza ukaguzi wa majengo. Yapo majengo lazima tuyakague kwanza. Yako majengo ya binafsi, yako majengo ya serikali, yako majengo mengine. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya ukaguzi wa kwenye majengo ili kuona namna ambavyo tunawaelimisha namna ya kujikinga na haya majanga ya moto. Lakini kikubwa zaidi, tunao mpango na tumeshaanza wa kuongeza visima vya dharura, kitaalamu tunaziita fire hydrants, ili ikitokezea taharuki kama ya moto tuwe tuna maeneo ya kuweza kuchota maji na kuweza kuokoa maisha ya watu. Lakini chengine ni kwamba je, taaluma huko vijijini inafikaje? Tunavyo vitu vingi ambavyo tumeviandaa ambavyo vinaendelea kutoa taaluma. Tunazo zile fire clubs ambazo ziko huko vijijini, kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye shehia, ambazo zinaendeleza kutoa taaluma kwa watu. Lakini pia hivi karibuni, niseme, nimewahi kusema sana tu, hivi karibuni tulifanya makubaliano na watu wale wa scout ambao wengi wao ni wanafunzi na wako vijijini huko, ambao wanafanya kazi kubwa ya kuendelea kutoa taaluma na kuelimisha jamii namna bora ya kujikinga na haya majanga, lakini vile vile kuelimisha jamii namna bora ya kutoa taarifa mapema, kwa sababu changamoto, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuja kwenye utoaji wa taarifa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nishukuru kwa majibu ya serikali, lakini nataka kujua namna ambavyo Wizara ya Mambo ya Ndani inashirikiana na Wizara ya TAMISEMI wenye shule kuhakikisha kwamba matukio haya sasa yanakoma, kwa sababu yamekuwa yakisumbua mara kwa mara katika shule zetu hasa za mabweni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nataka nimtoe hofu tu Mheshimiwa mbunge kwamba tunao ushirikiano wa karibu baina ya Wizara Mambo ya Ndani ya Nchi na TAMISEMI na hata hawa watu wa Wizara ya Elimu katika kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi kubwa ya majanga ya moto na majanga mengine hasa katika maeneo ya shule na maeneo mengine. Tayari tumeshakuwa tunakaa vikao mbalimbali, tumeshapanga mipango mbalimbali ambayo ni mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapunguza haya majanga. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa asiwe na wasiwasi, juhudi zinaendelea, kazi inaendelea na tutahakikisha kwamba tunapunguza haya majanga kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Zao la kahawa limekuwa likilimwa kwa wingi katika jimbo la Hai, lakini zao hilo kwa sasa limekosa tija. Mbunge wa Hai anahoji, je, serikali haioni kuwa ni wakati sahihi kufufua zao hilo katika jimbo la Hai? Naibu Waziri Hussein Bashe anaenda kutoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Serikali imeshaanza kuchukua hatua za kufufua zao la kahawa katika mkoa wa Kilimanjaro ikiwemo jimbo la Hai. Hatua hizo zinatokana na kushuka kwa uzalishaji kutoka tani 3486 mwaka 2014-15 hadi kufika tani 1428 mwaka 2020-21 sawa na asilimia 59. Kushuka huku kumechangiwa na baadhi ya wakulima kuacha kuyahudumia mashamba kulikosababishwa na kuzorota uliokuwa muhimili wa uzalishaji wa kahawa mkoa wa Kilimanjaro. Sababu nyingine iliyochangia ni mabadiliko ya tabia nchi yaliyopelekea ukame na kukosekana kwa maji ya umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na jitihada za kufufua zao la kahawa mkoani Kilimanjaro ikiwemo jimbo la Hai kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kufufua na kukijenga upya chama kikuu cha ushirika cha kahawa mkoa wa Kilimanjaro kwa kurejesha mali zilizouzwa kiholela na kuwachukulia hatua za kisheria waliosababisha ubadhirifu wa mali za ushirika. Kuimarisha taasisi ya utafiti wa kahawa TACRI kwa kuipa rasilimali ili itekeleze majukumu yake kikamilifu ya utafiti wa zao la kahawa na uzalishaji wa miche bora ya kahawa. Kuhamasisha upandaji wa miche bora ya kahawa kwa kuwauzia wakulima kwa bei ndogo ya shilingi 100, ambapo jumla ya miche 1,203,300 imesambazwa kwa wakulima 3270 na miche 810,000 imesambazwa katika wilaya ya Hai. Kumaliza migogoro ya kimkataba iliyopo kati ya vyama vya ushirika wa wawekezaji katika mashamba 17 ya kahawa. Kufufua na kuimarisha viwanda 12 vya kati vya kuchakata kahawa vinavyomilikiwa na wakulima wadogo. Viwanda vyote hivyo vipo wilayani Hai. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua hizi zinazochukuliwa na serikali zitachochea ufufuaji wa zao la kahawa mkoani Kilimanjaro ikiwemo wilaya ya Hai na maeneo mengine nchini.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa, kwa kuwa bei ya kahawa kwenye soko la dunia kwa kilo moja inaenda takribani shilingi 9660, lakini mkulima ambaye anaenda kuuza kahawa yake kupitia vyama vya ushirika kilo moja ananunua kwa shilingi 2000 bila baki. Je, serikali haioni ipo haja ya kutoa au kuondosha au kupunguza tozo zinazotokana na zao ya kahawa ili mwananchi yule ambaye ni mkulima aweze kunufaika na bei hii ya kahawa? Lakini swali la pili, kwa kuwa sasa wananchi wa jimbo la Hai wako tayari kulima kahawa, je, serikali iko tayari kusambaza pembejeo kwa bei ambayo ni rafiki kwa wakulima? Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la maswali mawili ya nyongeza ya mbunge wa Hai Mheshimiwa Saashisha kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli leo katika soko la dunia kwa bei ya mpaka jana wastani wa Arabica ilikuwa ni $3, wakati wastani wa Robusta ilikuwa $1.5. Na sisi kama wizara na serikali tumeanza kupitia mjengeko wa bei ambao unahusisha tozo mbalimbali, na leo mimi binafsi nitaongoza kikao kitakachohusisha vyama vya ushirika hasa vya mkoa wa Kagera, ndio tunaanza navyo. Kwa hiyo hili la kwamba kuangalia swala la tozo wanazotozwa wakulima katika bei tutalipitia ili wakulima waweze kubenefit na bei yao na zao lao. Kuhusu pembejeo, serikali sasa hivi inachukua hatua. Njia pekee ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo ni kupitia ushirika. Tumefanya majaribio katika sekta ya pamba, tumeona wakulima wamepata pembejeo za kutosha katika msimu uliopita kupitia vyama vya ushirika. Tumefanya majaribio katika tumbaku, wakulima wamepunguza gharama za pembejeo kwa zaidi ya 40% kwa sababu zinanunuliwa in bulk badala ya mkulima mmoja mmoja kwenda sokoni kununua. Kwa hiyo tunajenga vyama vya ushirika, na nimwahidi Mheshimiwa mbunge na niwaahidi waheshimiwa wabunge wote kwamba tutaangalia njia bora ya wakulima wa zao la kahawa Ili ushirika wao uweze kuwa imara, waweze kupata pembejeo katika mfumo wa bulk na waweze kuzinunua kwa bei competitive ya soko. Tunakiri mkulima mmoja mmoja kwenda dukani kununua pembejeo moja moja, gharama yake inakuwa ni kubwa na wengi wanashindwa kuhudumia mazao. Kwa hiyo tupokee wazo la Mheshimiwa mbunge, tutatafuta mekanizmu sahihi ya kuwahudumia wakulima wa Kilimanjaro kupitia ushirika wao waweze kununua pembejeo kwa pamoja, na hiyo itawapunguzia gharama.
Mheshimiwa Judith Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali la nyongeza. Wilaya ya Mbinga ni mojawapo ya wilaya zinazolima zao la kahawa kwa wingi, lakini vyama vya ushirika vimekuwa vikichelewesha malipo na hivyo wakulima kushindwa kununua pembejeo za kuhudumia mazao yao kwa wakati. Je, serikali ina mkakati gani wa kuimarisha utendaji kazi wa vyama vya ushirika ili wananchi wa wilaya ya Mbinga waweze kulipwa fedha kwa wakati na hivyo kuwawezesha kununua pembejeo za kuhudumia zao lao la kahawa kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli kumekuwa na changamoto kwa sababu mfumo wa ulipaji siku zote imekuwa ni kwamba baada ya mnada fedha zinalipwa kwenye chama kikuu cha ushirika, chama kikuu cha ushirika kinahamishia fedha katika chama cha msingi. Kwa hiyo tumefanya kikao mwezi uliopita na vyama vya ushirika vya mkoa wa Ruvuma kwa maana ya wilaya ya Mbinga. Utaratibu tunaoelekea sasa hivi kuutekeleza katika vyama vya msingi na vyama vikuu vya ushirika ni kwamba mnada unapoisha, mnunuzi anatakiwa alipe malipo ndani ya saa 48 na malipo yale yataenda moja kwa moja kwa mkulima, hayatopitia kwenye ukiritimba wa kwenda kwenye chama kikuu, chama kikuu kwenda kwenye chama cha msingi. Kwa hiyo ni mwahidi Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine, tuna perfect system ya kulipa baada ya mnada, malipo yaende moja kwa moja kwa mkulima badala ya kupitia kwenye vyama, kwa sababu huko kunaleta ukiritimba na kuchelewesha malipo.
Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa. Shirika la utafiti wa kahawa Tanzania Coffee Research Institute limezalisha aina chotara za kahawa ambazo huwa huzaa mara tano zaidi ya zile kahawa za asili zilizokuwa zinaitwa Kent. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wengi wanalima hizi kahawa za zamani. Ni lini serikali itaanzisha programu maalum ya kuwafundisha wakulima umuhimu wa hizi kahawa mpya chotara kutoka Lyamungo ili waweze kuongeza tija? Wanahitaji mafunzo sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Moshi Vijijini na kwa niaba ya serikali na Wizara ya Kilimo ni acknowledge kazi kubwa aliyoifanya katika sekta ya kilimo akiwa bado chuoni. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali imeshaanza kazi na tumeanza kutumia wataalamu wetu wa TACRI na tumeshaanza multiplication ya miche ya kisasa ambayo tunaanza kuipeleka kwa wakulima. Tumeanza kuigawa miche hii kwa baadhi ya wakulima na kuwapa elimu. Kwa hiyo programu hiyo imeshaanza na elimu imeshaanza kutolewa kwa wakulima umuhimu wa kwenda kwenye hybrid ili waweze kuongeza mapato yao.
Mheshimiwa Asa Makanika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa changamoto ambazo zinakabili zao hili la kahawa katika jimbo la Hai zinafanana pia na changamoto ambazo zinakabili wakulima katika jimbo letu la Kigoma Kaskazini. Ukiangalia mojawapo ya changamoto ni soko na mkulima kuwa na uhuru wa zao hili la kahawa kuuza anapotaka. Vyama hivi vya ushirika vinawafunga wakulima wetu, hawawezi kuuza kahawa zao endapo mnunuzi huru atafika katika maeneo husika. Je, serikali inaweza kutupa tamko leo juu ya hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini kama ifuatavyo. Kwanza ni vizuri waheshimiwa wabunge tukaelewa kwamba kuna misconception juu ya dhana ya ushirika. Ushirika haumzuii mnunuzi binafsi kwenda kununua zao la mkulima.
Ushirika ni mfumo wa wakulima wanaokusanya zao lao pamoja na wakulima wale wanauza kwa pamoja. Experience imeonyesha kwamba pale ambapo kunakuwa hakuna mfumo wa ushirika, hasa katika mazao haya kama kahawa, pamba, korosho na mazao mengine yote, wakulima wamekuwa wakiuza zao lao kwa bei ndogo sana. Kesi iliyoko Kigoma Kaskazini, na Mheshimiwa mbunge tumeongea naye mimi zaidi ya mara moja mara mbili, nimesema kama kuna mnunuzi binafsi anataka kununua zao la mkulima, hasa kahawa, hasa Kigoma Kaskazini, na wewe mwenyewe nimeshakwambia mlete, tutamruhusu, ataenda kununua kwenye chama cha msingi, atuambie bei anayonunulia ni shilingi ngapi na volume anayotaka kununua ni kiasi gani. Tunataka transparency kwenye mfumo huu. Hatulazimishi kwenda kwenye chama kikuu cha ushirika, tunamruhusu kwenda kwenye chama cha msingi na yoyote anayetaka aje. Hata jana nimekaa na wanunuzi wanaotaka kununua kwenye vyama vya msingi kwenye wilaya ya Karagwe, wilaya ya Kyerwa. Sasa hivi wanasaini makubaliano na vyama vya msingi ili waweze kununua kwa bei inayofanana na soko. Tusipofanya hivyo, tutarudisha mifumo isiyokuwa rasmi na wakulima watanyonywa sana.
Waheshimiwa, tuendelee na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini, sasa ulize swali lake.
Ni lini serikali itaanza utekelezaji wa mradi wa maji wa Katerela kwa ajili ya kata za Kasharunga na Rulanda?
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Swali limeelekezwa Wizara ya Maji na Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi anaenda kutoa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Ishengoma Kikoyo, mbunge wa Muleba Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za kuhakikisha wananchi wilayani Muleba wanapata huduma ya maji, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imekamilisha miradi ya maji ya Bulembo, Kasharunga, Ruteme, Ilogero na Kyota. Pia utekelezaji wa miradi ya Nshamba, Kishamba na Kashasha unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Mei 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia RUWASA katika mwaka wa fedha 2021/22 imepanga kuanza ujenzi wa mradi wa maji kutoka chanzo cha maji Katerela utakaowanufaisha wakazi wapatao 19,619 katika kata za Kasharunga na Rulanda. Mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 700 ambapo utahusisha ujenzi wa chanzo cha maji, ujenzi wa matanki mawili ya maji ukubwa wa lita 200,000 na lita 300,000, ujenzi wa nyumba ya mtambo, vituo vya kuchotea maji 25 na ujenzi wa mtambo wa bomba za maji umbali wa mita 40,130.
Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nalo swali moja tu la nyongeza. Kutokana na uhaba mkubwa wa maji katika wilaya ya Muleba na jiografia ya wilaya ya Muleba inapakana na Ziwa Victoria, je, serikali inao mpango wowote wa kutumia Ziwa Victoria kuvuta maji kwa ajili ya wilaya ya Muleba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oscar Kikoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa Ziwa Victoria ni mradi wa kimkakati na ni mradi ambao tunautarajia uhudumie maeneo mengi sana kwa sababu ni mradi unaopita katika majimbo mengi na mikoa mbalimbali. Hivyo niweze kumwambia Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo yake ambayo bomba hili kubwa litakuwa likipita, basi na yeye atanufaika katika vijiji vile ambavyo viko kilomita 12 kutoka kwenye bomba kwa pande zote, kulia na kushoto.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa nataka niulize serikali ni lini itamaliza kero ya maji ambayo imekuwa ni sugu katika kata ya Wazo, mitaa ya Nyakasangwe, mitaa ya Salasala na Mivumoni, kata ya Mbezi Jumbi, Mbezi Mtoni, Sakuveda na Mabwepande, mtaa wa Mbopo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Engineer Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge viti maalum Mheshimiwa Njau kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia DAWASA wanafanya kazi nzuri sana maeneo yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, na tayari mikakati kabambe inaendelea na kufikia mwaka ujao wa fedha maeneo mengi sana ya maeneo hayo yote uliyoyataja Mheshimiwa mbunge yatakuwa yamefikiwa na maji bombani.
Waheshimiwa, sasa tuelekee kwenye swali la Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, mbunge wa Manyoni Magharibi.
Mbunge wa Manyoni Magharibi anauliza ni lini serikali itatekeleza ahadi ya kuwasaidia wananchi wa mji wa Itigi kuweza kuvuna maji katika mbuga inayozunguka mji huo. Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi anaendelea kutoa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yahya Omari Massare, mbunge wa Manyoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Itigi ni miongoni mwa miji miwili iliyopo katika wilaya ya Manyoni. Mji huu unakadiriwa kuwa na wakazi wapatao 32,000. Serikali imeendelea kutekeleza ahadi iliyoitoa kwa kuwasaidia wananchi wa maeneo yanayozunguka mji wa Itigi kuweza kuvuna maji, ambapo imekamilisha utambuzi wa awali wa maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa katika mji wa Itigi na katika kijiji cha Kayui kata ya Magandu, kijiji cha Muhanga kata ya Ipande pamoja na kijiji cha Kaskazi kata ya Kitaraka ambayo yameonekana yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itakamilisha usanifu wa kina na kuainisha ukubwa wa mabwawa yatakayojenga kuanzia mwezi Januari 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha katika mwaka 2020 na 21 katika kuimarisha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika mji wa Itigi, serikali imekamilisha ujenzi wa mradi wa maji mkubwa unaohudumia vijiji 6 vya Songambele, Mloa, Majengo, Tambakareli, Zinginali na Itigi. Mradi huu umekamilika mwezi Disemba 2020 na kugharimu shilingi bilioni 2.64. Mradi umewezesha upatikanaji wa maji katika mji wa Itigi kufikia 80%.
Mheshimiwa Yahaya Omar Massare, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niulize maswali madogo mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri sana ya serikali juu ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu, hasa mji wa Itigi ambako mimi ndo mwakilishi wao. Ahadi hii ya kuvuna maji katika mji wa Itigi ni swali la pili nauliza katika bunge hili. Bunge lililokwisha niulize swali kama hili, majibu yalikuwa tunajiandaa. Dalili inaonyesha kwamba watafanya. Je, ni lini sasa uvunaji huu utaenda kufanyika katika mji wa Itigi na maeneo ambayo umeyataja ya Kayui, Muhanga na Kaskazi kujenga mabwawa? Lakini swala la pili, nashukuru pia serikali kwa kukamilisha mradi mkubwa wa maji katika mji wa Itigi ambao una manufaa makubwa kwa wananchi, lakini unawatua akina mama ndoo kichwani. Lakini gharama za kuunganisha maji yale kwenda ndani ni gharama kubwa sana. Kwa mtu wa kijijini kwa shilingi 200,000 ni hela nyingi. Je, serikali iko tayari kupunguza gharama za uunganishaji maji ili wananchi wanufaike na mradi huu mkubwa ambao mbunge wao amehangaika nao kuupata na wizara imesaidia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahya Omari Massare kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uvunaji huu wa maji tunautarajia kuutekeleza katika mwaka wa fedha ujao kwa maana ya mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mbunge, ahadi hii imekuwa ikitolewa toka huko awali, lakini kwa sasa hivi kama tulivyokuwa tumeendelea kuongea, RUWASA imekuwa ni mkombozi, RUWASA imekuwa ni chachu ya mageuzi ya utekelezaji wa miradi ndani ya wizara.
Hivyo ni kuhakikishie Mheshimiwa mbunge, hili sasa linaingia kwenye utekelezaji. Swali la pili kuhusiana na gharama za uunganishaji, hii nayo imekuwa na tatizo sugu, lakini kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake wakati wa uwasilishaji wa bajeti, ni swala ambalo tayari lipo katika uangalizi mkubwa ambao tunahitaji kuona wananchi wanaenda kupata nafuu kubwa katika uunganishaji wa huduma ya maji, sio tu katika mji wa Manyoni bali kwa Tanzania nzima.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, sasa aulize swali lake.
Mbunge wa Kilombero anahoji ni lini serikali itaanza ujenzi wa mradi wa maji wa Kiburubutu katika jimbo la Kilombero. Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi anatoa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipata mkopo kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim India jumla ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika miji 28 nchini ikiwemo mji wa Ifakara ambao utapata maji kupitia chanzo cha Lumemo. Mradi utahudumia jumla ya kata 9 na vijiji 9. Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za kupatikana kwa wakandarasi watakaotekeleza mradi huu zimeshakamilika na unatarajiwa kuanza wakati wowote katika mwaka wa fedha 2020-2021 na ujenzi wa mradi umepangiwa kutekelezwa ndani ya miezi 24.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilombero napenda kushukuru majibu mazuri ya wizara na tunaombea kweli huu mkopo upatikane na mradi huu ufanyike. Naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Je, ni lini Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kutembelea jimbo la Kilombero ili apite angalau kuzungumza na wananchi wa Zinginari, Magombera, Kanyenja, Mpanga na Muhelule ambao wana shida kubwa ya maji? Swali namba 2. Kutokana na hali ya udharura wakati tukisubiri mradi huu wa maji, tayari serikali ilishachimba kisima kikubwa katika kata ya Lumemo ambako kinatoa lita 30,000 kwa saa. Changamoto ni tenki la kuhifadhi maji yale kuwasambazia wananchi. Katika hali ya udharura, je, serikali haiwezi kutujengea tenki wakati tunasubiri mradi wa maji wa Kiburubutu Ifakara?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kwenda Kilombero ni moja ya majukumu yangu Mheshimiwa Mbunge. Mara baada ya hili bunge tutaweka utaratibu mzuri ili niweze kufika hapo, na naamini mpaka mwisho wa bunge hili hata mradi huu utakuwa utekelezaji umeanza. Kwa hiyo nitakuja nikiwa na bashasha. Kuhusiana na ujenzi wa tenki kwa kisima kile ambacho tumekichimba, nia na dhamira kabisa ya wizara ni kuona maji wananchi wanayapata kwa umbali mfupi. Tumeshaweza kutoa fedha ya kuchimba kisima, dhahiri lazima tutoe fedha ya ujenzi wa tenki. Niweze kukuahidi Mheshimiwa Mbunge, kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, ujenzi wa tenki unakuja kuanza kufanyika.
Asante waheshimiwa, tuelekee Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo anauliza ni lini serikali itaunganisha mfumo wa gesi asilia kwa ajili ya kupata nishati ya kukaangia samaki katika soko la Feri manispaa ya Mtwara Mikindani. Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC inaendelea na kazi za ujenzi wa miundombinu ya kusambaza gesi asilia katika mikoa mbalimbali nchini ukiwemo mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matumizi ya viwandani, majumbani na taasisi za umma na binafsi. Katika mkoa wa Mtwara, mradi huu unahusisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza gesi asilia kwa njia za mabomba Na vituo vya kuongezea mgandamizo wa gesi, yani compressed natural gas CNG stations. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika soko la Feri katika manispaa ya Mtwara Mikindani upo katika hatua ya kukamilisha usanifu wa kina kihandisi utakaofuatiwa na hatua ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa mradi huo. Kazi ya usanifu inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2021 na ujenzi kuanza Disemba 2021 na kukamilika Juni 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama za mradi ni takriban shilingi bilioni 10.11.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ninataka tu kujua, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, nataka kujua ni sababu zipi zinazopelekea kusuasua kwa usambazaji wa gesi kwa matumizi ya binadamu katika mkoa wa Mtwara hususani manispaa ya Mtwara Mikindani. Swali langu la pili, sisi watu wa Mtwara kabla hatujapata gesi kwa matumizi yetu, gesi imepelekwa Dar es Salaam na watu wameunganishiwa majumbani. Kwa nini wameanza Dar es Salaam badala ya Mtwara ambako gesi inatoka? Kwa sababu na sisi pia tuna matumizi nayo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Tunza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipende kusema kwamba usambazaji wa gesi katika mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Naibu Spika, hausuisui. Gesi katika mkoa wetu wa Mtwara mwaka 2015 na mpaka sasa tunatumia umeme wa gesi peke yake kwa mkoa wa Mtwara, Lindi na mikoa mingine yote ya kusini. Umeme wote unaotumika kule unatokana na nishati ya gesi. Lakini mpaka kufikia mwezi Julai mwaka huu tayari nyumba 425 zitakuwa zimeunganishwa na huduma ya gesi majumbani kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo ni la kufurahisha, watumiaji wakubwa sana wa gesi Tanzania, wa kwanza ni TANESCO, lakini wa pili ni kiwanda chetu cha Dangote ambacho kiko Mtwara, ambacho kiwanda hicho kinatoa ajira kwa vijana wetu, watu wanalipa kodi na serikali inapata manufaa makubwa sana. Kwa hiyo ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo inapatikana kule. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunazo taasisi kama nne: magereza, VETA, shule moja ya sekondari na chuo kingine kimoja inatumia gesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kusema kwa kweli serikali imejitahidi sana kuhakikisha wananchi wa Mtwara wananufaika na nishati hii, lakini kwa sababu nishati ni kwa ajili ya Watanzania wote, basi nyingine kidogo inatoka na kwenda kwingineko mpaka hapa Dodoma tutaweza kufikisha kwa wakati.
Asante sana Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido.
Umeme wa msongo mkubwa wa kilowatt 400 toka Singida hadi Namanga umepita katika baadhi ya maeneo ya wazi na malisho ya mifugo kwenye vijiji vya Hengikareti, Ranchi, Obomba, Kimokowa na Eondeke, na fedha za fidia zilipendekezwa zitolewe kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Lemomo Steven Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia shirika la TANESCO inaendelea kukamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida hadi Namanga. Lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha umeme katika gridi ya taifa na kuunganisha Tanzania na nchi za Zambia na Kenya katika gridi ya umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mradi huu mwezi Septemba 2020 serikali kupitia TANESCO ililipa fidia ya jumla ya shilingi bilioni 11.33 kwa wananchi wapatao 645 katika wilaya ya Longido ikiwemo vijiji vya Engikareti, Lanch, Olbomba, Kimokoua na Erendeke. Malipo hayo yamelipwa kama ifuatavyo. Kijiji cha Erendeke jumla ya shilingi milioni 439,780 na 320. Kijiji cha Kimokoua jumla ya shilingi 165 milioni 564. Kijiji cha Olbomba jumla ya shilingi 343,662 na 80 na kijiji cha Lunch jumla ya shilingi milioni 720 754 na 200. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, malipo ya fedha hizi yalifanyika kwa njia ya hundi kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Longido.
Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Lakini kabla sijauliza maswali yangu, naomba tu niweke wazi kwamba sijaridhishwa na majibu ya serikali kwa swali langu, kwa sababu nilitegemea kwamba nitapewa mchanganuo wa hii bilioni 11.33 kwa kuonyesha katika kila kijiji ni watu wangapi wamefidiwa kiasi gani na kiasi gani kimekwenda kwenye maendeleo ya vijiji husika. Lakini haishii hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, kijiji hiki cha Engikaret mahesabu yake hayako katika jibu moja kwa moja, na ukiangalia hiyo bilioni 11.33 kwa mchanganuo uliotolewa inaonyesha ni shilingi bilioni 1.669 tu ndio imefika, na hiyo bilioni 9.660 sijaelewa kwamba mahesabu yake yamekwenda wapi. Pamoja na hayo basi, swali langu la kwanza la nyongeza ni kuhusu kijiji cha Engikaret. Kwa kuwa kulikuwa na wananchi 46 ambao walileta malalamiko yao kwamba wako kwenye njia ya umeme na wakaenda wakafanyiwa tathmini, na kuna wengine 66 waliletwa hivi karibuni. Je, watu hao ambao kwa ujumla wao sasa ni zaidi ya watu 112 watalipwa lini hiyo fidia? Swali la pili, kuna umeme ambao ulielekezwa tarafa ya Ketumbeine, umeme wa REA ukifanywa na kampuni yetu ya TANESCO. Kasi ya umeme huo ni ndogo sana, na tulitegemea mwezi wa 7 mwaka jana ungewashwa katika vijiji 10 vya awali kwenye tarafa hiyo yenye vijiji 19. Je, umeme huu wa Ketumbeine utakamilishwa lini? Asante sana Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Steven, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji mkubwa ambao ameendelea kuufanya katika eneo lake, na niseme tu kwamba hiyo mchanganuo aliousema wa item moja moja kwa ajili ya wananchi, baada ya hapa nitauagiza utengenezwe na nitaweza kumpatia kwa ajili ya kuona nani amelipwa nini ili aweze kuwasemea wananchi wake vizuri. Lakini katika eneo la malipo, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe nieleze tu kwamba tulipata changamoto kidogo katika kijiji cha Engikaret. Tulivyofanya tathmini mara ya kwanza ilionekana kwamba ni eneo la kijiji, lakini wakati pesa imeenda kulipwa wakaja wananchi wengine takriban 40 na kitu wakasema wana haki katika eneo hilo, na sisi tukawafanyia tathmini kutoka kwenye ile ya kijiji ili wao walipwe. Lakini kabla pesa hiyo haijalipwa wakatokeza wananchi wengine zaidi ya 50 wakiwa na malalamiko hayo hayo. Kwa hiyo yakawepo makubaliano kati ya TANESCO na ofisi ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwamba kwa kuwa lile eneo lote lilifanyiwa tathmini likiaminika ni la serikali, basi ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri zitathmini ni nani anastahili kulipwa nini katika eneo hilo, na pesa ile ambayo tayari ipo katika akaunti ya halmashauri iweze kutumika kwa ajili ya malipo hayo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, pesa tayari imeshalipwa kwa mkurugenzi wa halmashauri na yeye anaendelea na utaratibu wa kuhakiki ni nani anastahili kulipwa kama mmojawapo wale ambao wako katika eneo hilo. Lakini katika swali la nyongeza la pili, ni kweli kwamba mradi huo wa vijiji 19 umechelewa, lakini tulikubaliana na mkandarasi ukamilike kabla ya mwezi Juni mwaka huu, na siku sio nyingi Mheshimiwa Waziri wa Nishati atakuja kuzindua mradi huo kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha. Asante.
Waheshimiwa wabunge, nimruhusu sasa Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini, anayeuliza swali lake kwa Wizara ya Afya. Sasa aulize swali lake.
Mbunge wa Mpanda anauliza ni lini serikali itamaliza ujenzi wa hospitali ya rufaa Katavi, kwani ujenzi huo unakwenda kwa kusuasua. Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na Naibu Waziri Dr. Godwin Mollel anaenda kutoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa Mpanda Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaendelea na ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Katavi ambapo kwa sasa ujenzi umekamilika kwa wastani wa 70%. Ujenzi wa upande wa maabara umefikia 98% na jengo kuu la hospitali umefikia 42%. Mradi huo Unagharimu jumla ya shilingi bilioni 9.82 ambapo hadi sasa kiasi cha shilingi bilioni 3.97 kimetolewa na kutumika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha wa 2021 2022 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 57 kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu ya hospitali za rufaa za mikoa ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi ambapo kiasi cha shilingi bilioni 5.85 zitatumika kukamilisha ujenzi huu ifikapo Januari 2022.
Mheshimiwa Sebastian Kapufi, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, mbele ya Rais kwa maana ya hayati Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Ummy alituhakikishia kwamba itakapofika mwezi wa 7 mwaka 2020 hospitali hiyo itakuwa imekamilika. Serikali inasema nini kwa wanakatavi kutokana na ahadi hizi zisizotekelezeka? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Katavi, umbali kutoka Katavi ikitokezea amepatikana mgonjwa anahitaji tiba na madaktari bingwa, ama umpeleke Mbeya, umpeleke Mwanza, umpeleke Dar es Salaam. Umbali huu ukiwa salama na katika mazingira ya amani unaweza ukaenda bila matatizo, lakini ukiwa katika hali ya maututi umbali unakuwa ni mrefu zaidi. Serikali inasemaje katika namna ya kuwanusuru wanakatavi na ujenzi kuja na swala zima la dharura, nikizingatia yapo maeneo mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali zimejengwa kwa fedha ambayo ni zaidi ya hiyo bilioni 9.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji mkubwa sana wa hali ya afya ya mkoa wake, lakini wabunge wa mkoa huo kwa kweli, kwa sababu wamekuwa wakija wizarani, na nakumbuka ulikuja pamoja na wabunge wenzako na waziri wa afya alinituma nikaja mkoani kwenu. Ni kweli kama mbunge anavyosema, kwa rufaa tu pale kwao wanatumia milioni 250 kwa mwaka kwa ajili ya ambulance tu kupeleka watu rufaa. Kwa hiyo ni ukweli unavyosema, na unasema swali lako la kwanza ni kwamba iliahidiwa itamalizika mwaka jana na bahati mbaya haijafanyika hivyo kama ahadi ilivyokuwepo. Lakini baada, kama unakumbuka, tulikuja tukaenda wizarani na tayari waziri wa afya ameunda timu na timu imechunguza sababu ambazo zimesababisha hizi hospitali zichelewe, na sababu hiyo tu utaletewa mheshimiwa mbunge. Lakini vile vile tumeshatengeneza strategy ambayo kwa uhakika kabisa Januari mwaka 2022 inakwenda kumalizika ili kuondoa wananchi na adha hiyo ambayo tayari ulishakwenda kunionyesha mkoani kwako. Lakini ya pili umezungumzia umbali, na najua unachotaka kutengeneza ni swala zima, kwa sababu tulipokwenda mkoani kwako ulielezea swala la ramani ambao mlitaka hasa kwenda kwenye hospitali za kanda. Ile ramani ambayo ulikuwa unaizungumzia mheshimiwa mbunge, tayari waziri ameshakaa na timu yake, na hata yale mapendekezo yenu ya kupunguza rufaa hasa kuelekea kwenye hospitali za kanda inatafutiwa suluhisho na itafanyiwa kazi vizuri kama ambavyo mlitegemea ifanyike wabunge wa mkoa wenu. Asante.
Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini sasa serikali italeta mashine za CT scan na MRI kwa ajili ya hospitali za mikoa hususan mkoa wa Manyara, kwa kuwa gharama ni kubwa za wagonjwa wa magonjwa makuu kwenda kwenye hospitali za kanda?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kutoka Mbulu kama ifuatavyo. Ni kweli kama anavyosema, hata kwenye bajeti ya mwaka huu serikali imejipanga sio tu kuweka CT scan kwenye hospitali za mikoa za kanda, lakini kuweka CT scan kwenye hospitali za mikoa, na tayari hospitali ya mkoa kama Mwananyamala. Lakini sasa hivi tunavyozungumza hivi, nilikuwa naongea na manager wa MSD, kuna CT scan mbili ambazo ziko njiani kwa ajili ya kufunga kwenye hospitali mbili za mikoa, na jinsi fedha zitakapokuwa zinapatikana, serikali itahakikisha kwamba hospitali zote za mikoa zinapata CT scan, na hasa tutazingatia kwamba ni umbali kutoka CT scan kwenda CT scan nyingine uko umbali gani, kuhakikisha kwamba zinawekwa kwenye engo ambazo zitapunguzia wananchi adha ya kwenda mbali kufuata CT scan.
Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Daniel Awak Tlemai, mbunge wa Karatu, sasa ulize swali lake.
Mbunge wa Karatu anauliza serikali ina mpango gani wa kutatua mgogoro wa wananchi wa Bugeli na hifadhi ya Manyara pamoja na mauaji ya wananchi yanayotokea mara kwa mara. Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii na Naibu Waziri Mary Masanja anaenda kutoa majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Tlemai Awack, mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Bugel, hasa wafugaji, wanapoingiza mifugo hifadhini na kukamatwa na askari wa hifadhi, wamekuwa na tabia ya kukataa kutii sheria bila shuruti na kupiga yowe maalum ijulikanayo kama hayoda, ikiwa na kiashiria cha hatari kubwa kwa kabila la Kiiraki. Hivyo baada ya yowe hiyo kupigwa, wananchi wengi hupata morali na kujitokeza wakiwa na silaha za jadi zikiwemo fimbo, mishale, mapanga na mikuki ili kupinga ukamataji huo wa mifugo na kuchukua mifugo yao kwa kutumia nguvu. Aidha, kumekuwepo na baadhi ya matukio ya askari kunyang'anywa silaha au mifugo iliyokamatwa hifadhini na wananchi, ambapo husababisha kutoelewana kati ya askari wa hifadhi na wananchi. Pamoja na taharuki hizo, kumekuwepo pia na mauaji ya askari wapatao wawili na majeruhi kwa askari watatu katika eneo hilo. Aidha, matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza katika maeneo mengine yanayozunguka hifadhi mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiunda kamati mbalimbali kuchunguza matukio hayo ili kubaini chanzo cha changamoto hizo. Kwa ujumla, imebainika kuwa tatizo kubwa ni wananchi kutoheshimu makubaliano ambayo yamekuwa yakifanywa mara kwa mara kati ya uongozi wa wilaya, hifadhi, serikali za kijiji na wananchi kuhusu taratibu za kufuatwa na wananchi hao pindi wao wenyewe au mifugo yao inapokamatwa ndani ya hifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imedhamiria kwa dhati kuleta mahusiano mazuri kati ya wananchi na maeneo ya hifadhi kwa kuchukua hatua mbalimbali zikiwemo kufanya vikao vya kutafuta suluhu pamoja na kupanga matumizi bora ya ardhi katika maeneo husika. Katika kutekeleza azima hiyo, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itahakiki mpaka wa hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara na kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa kijiji cha Bugel. Utekelezaji wake kwa sasa upo katika hatua za kukabidhi hati kwa wananchi wa kijiji husika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa rai kwa wananchi wanaopakana na maeneo yaliyohifadhiwa kuepuka uvunjifu wa sheria za nchi na za uhifadhi na hivyo kudumisha amani kwa jamii husika na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Daniel Awak, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja sijaridhika na majibu ya naibu waziri na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mauaji yakitokea mara kwa mara katika hifadhi ya Lake Manyara, imetokea mwaka 2005, ikatokea mwaka 2015 na ikatokea tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, ng'ombe wapatao zaidi ya 10 walipigwa risasi wakikuta kijijini wakidai kwamba umefuata nyayo askari gemu, wakaenda mpaka nyumba ya mtu huko kijijini na ng'ombe 10 kupigwa risasi. Lakini vile vile tarehe 28 Mwezi wa 11 walipigwa watu wanne risasi kule msituni, watu wanne na kuchomwa moto. Na mimi ni shahidi, nikaenda msituni kule kuwatafuta wananchi hawa na kupata mabaki, na mabaki yale yakapelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali. Je, ni lini wananchi wale watapata majibu ya mkemia mkuu wa serikali? Swali la pili, kwa kuwa hifadhi ile ya Lake Manyara ikihamisha mipaka mara kwa mara kila mwaka kutoka fire line ya hifadhi ya Lake Manyara, na huwa wakihamisha mara kwa mara, je, waziri yuko tayari kufuatana na mimi kwenda kuhakikisha kujionea mpaka jinsi unavyohamisha katika Lake Manyara National Park?
Mheshimiwa Naibu Waziri, ujibu swali la nyongeza la pili. Swali la nyongeza la kwanza utamjibu kwa maandishi kwa mujibu wa kanuni yetu ya 45 fasili ya 10, kwa sababu limetaja tarehe mahususi na unaweza ukawa uko nazo hapo. Labda kama uko nazo ulijibu, kama huna utajibu kwa maandishi, kanuni zetu zinaruhusu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Daniel Temai Awak, mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niendelee kutoa pole kwa wananchi wa Karatu kwa kadhia hii ambayo waliipata, lakini niwakumbushe tu kwamba wananchi kwa asilimia kubwa wanatumia nguvu ikiwemo kutotii sheria za uhifadhi na hivyo kupelekea hawa askari sasa kujichukulia sheria ambazo kimsingi wananchi wangetii kusingetokea na vurugu yoyote. Lakini nimuombe tu Mheshimiwa mbunge kwamba tuendelee kushirikiana kuelimisha hawa wananchi, na hili swala la tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020 niwaombe tu waendelee kuwa na subra kwa sababu ni taarifa za kiuchunguzi na askari tayari walishachukua sample na wakapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Hivyo majibu yatatolewa na jeshi la polisi baada ya kufanyika uchunguzi huo. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, niko tayari kuongozana naye kwenda kuangalia maeneo haya na kuonyesha mipaka halisi kama ambavyo ameomba. Asante.
Mheshimiwa Robert Chacha Moboto, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Halmashauri ya mji wa Bunda ina kata 14 na wakulima wake mazao yao yameathirika sana na wanyamapori hasa tembo. Kata ya Nyatwali, Bunda Store, Mcharo na Sazira. Je, ni lini waziri atatembelea halmashauri hii ili aweze kujionea uharibifu huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Masanja, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nianze kwanza kwa kuwapongeza wabunge wote ambao wanazunguka maeneo ya uhifadhi kwamba kuna sheria ambayo tulishapitisha kwamba wananchi wanapokutana na kadhia hii ya tembo na wanyama wengine tunatoa kifuta machozi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Leobert Chacha kwamba ameendelea kulizungumzia swala hili la wananchi wake kuhakikisha kwamba wanapata hii kifuta machozi, lakini pia nimwahidi kwamba nitafika kwenye eneo hilo ili tuweze kuzungumza na wananchi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, swali la nyongeza.
Ubarikiwe sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa serikali ya awamu ya sita inawajali sana wananchi wake wakiwemo wale wanaoishi kwenye vijiji vya kata ya Kirua Vunjo, Kilema, Marangu, Mamba na Mwika na wanaoishi kwenye vijiji ambavyo vinazunguka msitu wa mlima Kilimanjaro, je, serikali haioni umuhimu wa kutathmini upya msimamo wake na kuwaruhusu wananchi hawa, wanavijiji hawa kutumia eneo la nusu maili ambalo limeainishwa kwenye mipaka?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kimei, mbunge wa jimbo wa Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai tu kwa Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo ambayo tayari yanakuwa yameshatangazwa kuwa hifadhi ya taifa haturuhusiwi kufanya kitu chochote, isipokuwa kama ana maombi ambayo anahitaji ifanyike tathmini, basi ni muombe kupitia serikali ya wilaya na vijiji walete maombi kwenye wizara, halafu tutaangalia tathmini kama itawezekana, na pale ambapo haiwezekani pia tutawapa majibu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Na mtazamaji, ndipo tunapohitimisha kipindi cha maswali na majibu, ambapo Wizara ya Maliasili hii leo basi ndio ilikuwa wizara ya mwisho katika kujibu maswali mbalimbali ambayo yalikuwa akiwasilishwa na wabunge mbali mbali. Kwa niaba ya wenzangu ambao wameshiriki kuletea matangazo haya, mimi naitwa Shamimu Mlacha, Victoria Patrick mtangazaji mwenzangu, lakini pia tukishirikiana na Habibu Upurute katika upande wa lugha ya alama. Festus Makerubi alikuwa mwongozaji na Mpendwa Mgweno akiwa msimamizi wa matangazo haya. Mpaka wakati mwingine, lakini kumbuka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itakuwa ikiomba basi ama kuomba bunge likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Hivyo salia nasi.